Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona abaya. Jinsi ya kukata abaya hii, utampima mteja wako kama hivyo unavyoona anapimwa hapo. Utampima kuanzia usoni hadi chini anapotaka abaya yake iishie kwa nyuma. Na kwa upande wa mikono utampima kuanzia katikati pale kwenye utosi wa kichwa hadi urefu wa mikono yake anaotaka mwenyewe. Na baada ya hapo utapima upana wa mkono wake, upana anaohitaji mwenyewe. Na baada ya hapo utampima mzunguko wa uso. Baada ya hapo utampima urefu wa mbele, ambao urefu wa mbele utaanzia ulipoishia kipimo cha urefu wa nyuma. Kwa hiyo kuanzia hapo utampima urefu wa mbele hadi mwisho. Mimi vipimo vyangu ni hivyo hapo. Hii ni abaya ya mtoto wa miaka 6, ambao vipimo vyake ni kama hivyo unavyoviona. Kipande cha mbele ni 42, kipande cha nyuma ni 49, mikono 26, upana inchi 7 na mzunguko wake wa uso ni inchi 5.5. Yani ukishakupata mzunguko wa uso utauchukua ugawanye mara 4. Jinsi ya kushona, tutaanza kuunganisha mabega ya pande zote mbili, ambapo hapo ndo naenda kuunganisha mabega na utapima nusu inchi kwa ajili ya kuunganishia mabega, lakini inategemea na inchi yako ambayo umeweka ya kushonea. Kwa mimi nimeweka nusu inchi na kuunganisha, angalia ninavyofanya. Baada ya kuunganisha mabega yote mawili, sasa utashona kibandiko chako ambacho kibandiko hichi upana wake ni inchi 5 na urefu wake ni inchi 4. Kwa hiyo utakishona kama ambavyo unaniona mimi nakishona, na baada ya kumaliza kukishona utakwenda kukishonea kwenye kipande cha nyuma, ambacho kipande cha nyuma tumeweka alama katikati, na kwenye hiki kibandiko tutaweka alama katikati, ili wakati wa kwenda kukishonea kwenye kipande chetu cha nyuma iwe rahisi kukishonea. Na baada ya kukishona, umeona alama ya kipande cha nyuma hiyo hapo na alama ya kibandiko chetu hicho hapo. Kwa hiyo utalinganisha alama, na baada hapo utashonea kama ambavyo nashonea mimi. Baada ya kushonea kibandiko chako kwenye abaya, sasa utapinda sehemu ya mzunguko wa uso iliyobaki na kupinda, utapinda kama ambavyo mimi napinda. Baada ya kumaliza kupinda, mzunguko wako wa uso utaonekana kama hivyo. Mzunguko wa hii abaya Ni inchi 9.5. Baada ya kumaliza sasa utashona abaya yako pande zote mbili, na jinsi ya kushona utashona kama ambavyo mimi nakuonyesha. Upana wa mkono wa guberi hii ni inchi 7. Nimeweka inchi 7 kwa sababu nataka niweke lastiki. Kwa jinsi ya kupima lastiki utapima inchi 7. Baada hapo utaingiza lastiki yako kama ambavyo naingiza mimi kwenye mkono huu. Baada ya kumaliza kuingiza lastiki, abaya yako itaonekana kama hivi. Hii ni abaya ya mtoto wa miaka 6. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe kwenye channel hii na like video zangu. Asante.